Namu ni maumivu makubwa kwa upande wa klabu ya Young African, ni maumivu makubwa pia kwa uongozi wa Young African, na hii ni baada ya kocha Nasreddine Nabi kuweza kuondoka katika klabu ya Young African na kuondoka kwenda huko katika timu ambayo ameiona yeye hiyo ndio timu bora itakayomlipa pesa nzuri, kiwango cha pesa anachokihitaji hiyo timu itaweza kumpatia. Lakini sasa yeye kocha Nasreddine Nabi ameweza kuondoka katika klabu ya Young African na kuweza kwenda katika timu ambayo yeye ameiona ni timu bora na ni timu sahihi. Sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza sababu ni nini za kocha Nabi kuweza kuondoka na kuiacha klabu ya Young African. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza sababu ni nini zilizomfanya kocha Nasreddine Nabi kuweza kuachana Yanga na kuweza kuondoka kwenda katika timu ambayo anaona yeye itamfaa. Sasa kabla sija kujuza sababu za kocha Nabi kuweza kuachana timu ya Yanga, nikukumbusha tu kwamba hii ni Sam Media Online TV. Kama hujaweza kusubscribe, nikusihi tu uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo taabu yoyote. Na habari kubwa tuko nao siku leo kutokea hapa Sam Media Online TV ni kuhusiana na taarifa ya umma, taarifa kutoka katika klabu ya wananchi Young African. Ni kuhusiana na uongozi wa Young African Sports Club unapenda kuutaarifu umma kuwa umefikia makubaliano ya kuachana na kocha wake Nasreddine Nabi baada ya kocha huyo kuomba kutoongeza mkataba mpya. Mkataba wa kocha Nasreddine Nabi na klabu ya Young African Sports Club umemalizika mwisho wa msimu huu, lakini baada ya kumalizika kwa mkataba huo, uongozi wa Young African Sports Club ulikutana na kocha Nabi kwa ajili ya mazungumzo ya kusaini mkataba mpya, lakini Nabi aliomba kuondoka ili akapate changamoto nyingine mpya. Akiwa kocha mkuu wa Young African Sports Club, Nabi amefanikiwa kutoa mataji mawili ya ligi kuu ya NBC, mataji mawili ya kombe la shirikisho la Azam, mataji mawili ya ngao ya jamii na kuifikisha timu yetu ya fainali na kuifikisha timu ya Young African katika hatua ya kombe la shirikisho la mabingwa African mpaka hatua ya fainali. Kocha Nasreddine Nabi amefanya kazi hiyo ya kuifikisha klabu ya Young African mpaka katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho la mabingwa African. Lakini pia uongozi wa Young African Sports Club unamshukuru kocha Nabi kwa mchango wake katika kipindi chote alichofanya kazi kwenye timu yetu na unamtakia kila laheri katika safari yake. Aidha, uongozi wa Young African Sports Club umeanza mchakato wa kumpata kocha mwingine mpya atakayechukua nafasi ya kocha Nasreddine Nabi. Bwana, hizo ndo habari ambazo tunazo leo kuhusiana na kocha Nabi ambaye yeye ameweza kufungasha vilago vyake na kuweza kuondoka kabisa na kuachana na klabu ya Young African. Lakini kocha kwa upande wa Young African wamepatwa na pigo kubwa, maana kocha huyu alikuwa na kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo kocha ameweza kuachana na klabu ya Young African na kwenda katika timu ya Kaizer Chiefs, ambapo katika kikosi hicho katika timu hiyo ya Kaizer Chiefs kocha Nabi atakuwa akilipwa kiasi cha pesa cha milioni 100 kwa mwezi. Hicho ndio kiwango cha pesa ambacho kocha Nasreddine Nabi ataweza kulipwa katika timu hiyo. Kocha ameondoka kwa amani akiachana na klabu ya Young African, lakini ni maumivu, na kwa upande wa Young African wamepatwa na pigo kubwa, maana kocha huyu ni profesa na ndio maana walikuwa wakimuita profesa. Uwezo wake ni mkubwa na alikuwa na maono makubwa. Yaani ukiona amechezesha mechi amekiongoza kikosi chake katika timu yoyote ile na kikatoka bila kushinda, ujue siku hiyo mchezo ulikuwa ni mgumu. Lakini kocha Nabi yeye timu yake ilikuwa ikicheza lazima iweze kuibuka na ushindi, lakini ikikosa ushindi lazima itatoka sare. Basi ukiona timu hiyo siku hiyo imefungwa timu ya Young African, ujue siku hiyo ilikuwa na wakati mgumu kweli kweli na mechi ilikuwa ni ngumu. Ni kocha ambaye ameweza kutoa mchango mkubwa kwa upande wa wananchi. Kwa hiyo kocha Nabi ameondoka kwa amani, lakini atakumbukwa na watu wengi, hasa mashabiki wa Young African, lakini pia na uongozi wa Young African, kwa sababu ameweza kuifikisha mbali sana klabu ya wananchi ya Young African. Kwa hiyo hili ni pigo kubwa sana kwa upande wa Young African mpaka watakapompata kocha mwingine. Lakini uongozi wa Young African pia umesema kuwa mpaka sasa upo kwenye hatua ya kumtafuta kocha mwingine ambaye ataweza kukava nafasi ya kocha Nabi, ambaye ataweza kukava nafasi hiyo. Kwa hiyo mpaka sasa uongozi wa Young African bado unatafuta kocha ambaye ataweza kufanya vizuri kama kocha Nabi. Kwa hiyo wanamtafuta kocha ambaye ataweza kufanya hivyo. Kwa hiyo wananchi wameweza kujisikia vibaya, lakini wasijisikie vibaya sana kwa sababu kocha mwingine anatafutwa.
Lakini hatujui kocha atakayepatikana kama atakuwa na vigezo na uwezo mkubwa kama wa kocha Nasreddine Nabi. Hatujui kama kocha atakayepatikana atakuwa hivyo au atakuwa na udhaifu. Lakini mpaka sasa uongozi wa Young African unamtafuta kocha ambaye ataweza kukava nafasi hiyo ya kocha Nabi. Unamtafuta kocha huyo ambaye atakayekuwa bora kama kocha Nabi, lakini hatujui itakuwaje, na hatujui Young African kwa kuondokewa na kocha huyu, hatujui Yanga kama itaendelea kuongoza ligi kama ilivyokuwa ikiongoza au ndio itapotea. Na imepatwa na pigo kubwa, kocha alikuwa na uwezo mkubwa, hatujui kama Yanga ndio itakuwa imepotea na nafasi hiyo wataichukua tena Simba Sport Club waendelee kuongoza tena kwa ubingwa, au wataichukua nafasi hiyo Azam Sport Club, matajiri wa jiji la Dar es Salaam. Hatujui itakuwaje, lakini ndio hivyo, Yanga ameshakwisha kupatwa na pigo kubwa. Tusubiri kocha atakayepatikana kama atakidhi vigezo atakuwa kama kocha Nabi au itakuwaje. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media Online TV, unaweza kutuma komenti zako nasi tutazijibu, lakini kama ni mpya tu nikusihi tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali, ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo taabu yote. Langu jina naitwa Official Sam na hii ni Sam Media Online TV.